Thank you guys. Before nianze, usisahau kusubscribe my channel and share and comment. Hapa ni mawaidha, it is maneno ya hekima ya kusaidiana katika haya maisha. Kile nitakokuwa naongea hapa ni maneno ya kutusaidia sisi wote, yasinisaidie mimi mwenyewe, but words that will help us. Kwa hekima kidogo ambayo Mwenyezi Mungu amenipa siku ya leo, nitazungumzia kitu moja tu, familia. Na before niende, napenda kusoma just a verse from the Bible, ndio sasa uelewe mahali tunaelekea. The other day I read a verse about our fathers. Today I want to read a verse about a family. Ni nini hichi ambacho Mwenyezi Mungu anaweza furahia familia zikiwa zimesimama? Ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema hivi, inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Mungu anaita nirudie. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na umoja. Ndugu wakae pamoja na umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na umoja. Sasa hapa ndio mambo iko sasa. Hapa ndio mambo iko sasa. Na mambo ingine siongei kwa sababu ati kuna kitu ambacho nimepitia. Hapana, naongea ndio wengine wasaidike. Kuna watu ambao hawana elimu, wengine wanaongoza familia zao kwa akili zao. Na Paulo kwanza alisema kuna watu Mwenyezi Mungu amewaacha wafuate akili zao, wafuate uchafu. Kuna familia ambazo zimewekwa kwa msingi mchafu. Kuna familia ambazo zimewekwa kwa akili ya mtu binafsi. Misingi ingine familia zingine zimewekwa kwa msingi ambao unayumbayumba, na unapata mtoto ambaye anatoka katika huo msingi si mtoto mzuri. Leo naongelelea familia. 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 Familia yenyu mnaishi pamoja na kwa umoja. Mnaishi pamoja na kwa umoja. Kuishi pamoja ni kuelewana. Wengine wanaitana tu mandugu, lakini hawapendani. Wengine wanapigania mambo ya mashamba kila siku. Wengine ni vita kila siku kwa sababu ya mali za baba zao. Wengine wazazi walikufa, lakini wanapiganianga mali ya wasikizani. Wengine kwa sababu ya tamaa ya mali na mashamba wametanganishwa, hawasikizani. Mungu anauliza, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema mtu na bibi yake wakae pamoja na kwa umoja.
Familia ya watu ukiingia ndani yao wasikizani. Wasichana wanaleta vita kwa vijana, vijana wanaleta vita kwa wasichana, na watu ni madugu. Naye Mungu anauliza ilivyo vyema kuona madugu na madada wanakaa pamoja, wanaelewana. Haijalishi mko maskini kiwango kigani, haijalishi mko na shida kiwango kigani, lakini Mungu anauliza ni vyema, anasema ni vyema kuishi pamoja na kwa umoja. Mkae pamoja mkiwa mnapendana, mkiwa mnasaidiana. Kama kuna mmoja wenu ako na shida, mnaitana nyinyi wote, mnazungumza, mnakuwa na mazungumzo vile mtakao msaidia, si kuanza kumpigia makelele na kumtetesha. Do some of you I'm wondering, mimi nashangaa. Madugu, unapata watu wamezaliwa pamoja na baba mmoja na mama mmoja, wanavurugana, hawapendani. Lakini hii inaanza msingi wa chini. Walioanzisha hii msingi ni akina nani? Ukiona watoto kwa familia fulani hawasikizani, ina maana kuna msingi ambao umewekwa hapo, kuna waanzilishi wa hizi vituko. Matukio mengine yanatokea kwa familia kwa sababu ya msingi fulani ama mambo fulani ama kitendo wazazi walichokifanya. Tume experience kuona watu wanapigana kila siku, others wana end up hata kuuana. It is just because of misingi. Hata saa ingine si misingi, kuna madhabahu imewekwa kwa familia ya kumaliza familia. Yaani unapata mtu katika hiyo boma hawezi amka afike kiwango fulani kwa sababu madhabahu ya hiyo boma haimruhusu afike hii kiwango. Wengine madhabahu ya hiyo boma itawaruhusu waolewe, lakini hiyo madhabahu haitawaruhusu wapate amani hata kidogo. Unapata ya kwamba vijana, hakuna mjukuu anakaa kwa boma kwa sababu madhabahu hairuhusu wajukuu wakae kwa boma. Na ukitaka kuoa ukiwa kwa hiyo boma, inabidi utoke ukakae mjini ama maeneo mbali na kwenye ndio ukae na familia yako. Madhabahu ama maangano inasindiliwa katika misingi ya kikweli. Unapata mtu amesoma, lakini maangano yaliyowekwa pale katika misingi ya hiyo boma haimruhusu apate kazi mzuri. Utasoma kabisa umalize, ufike chuo kikuu, university, lakini after university umepata hiyo karatasi kuu nazo, hakuna kazi. Maangano hayakuruhusu. Wengine maangano inawaruhusu wasome wapate kazi, lakini pesa iwasaidii. Hiyo pesa unadirectiwa inakupindua, they give you another direction, wanakuambia ingia kwa ulevi. Yaani mtu amesoma ako na makaratasi, mtu huwezi simama na yeye kwa ofisi mkiomba kazi wewe upite, lakini yeye ile madhabahu imemfunga. Amemaliza, amefanya nini, na hiyo pesa akipata, na hata hiyo kazi ukipata ukaangi nayo sana, unapata kazi unalipwa 400, lakini after few days madhabahu inakuharibia. Ni msingi gani uko kwenu? Wengine hawaelewi ni nini kinawakula. There is something we call generational curses. Inakula watu. Laana inatolewa hii kizazi kwenda hii kizazi kwenda hii kizazi, na by the time you realize it will be too late.
Unapata ya kwamba imemeza familia yako, imemeza nini. Kuna watu walikuwa wameoa, family zimeenda, mtu anabaki peke yake. And now you are ending 50 years na bado una ripoti ile iko kwa kichwa yako ni ya kwamba mimi nilikuwa nimeoa na watoto wako, but hawakupata nafasi mzuri ukae na wao. They did not experience your love. Mtu amezoeka ako 50 years, ama unaoa lakini ukifika after 50 years wanaenda, wewe umebaki peke yako single. Misingi, maangano zingine zinakula watu bila kujua. Mtoto maangano haikuruhusu, yaani wengine hata school fees kufukuzwa si kawaida. Ukifuatilia sana maisha ya kimasomo kwa hiyo familia inafika kiwango kigani? Wengine wanafukuzwa shule kama nini, per wiki unafukuzwa mara tatu, ama mtoto wako anafukuzwa mara tatu, na unapata ya kwamba you are struggling your level best to ensure wako shule, and the more you are struggling wakae shule, the more na wao wanafukuzwa. What you are expecting, it is not the result. Nilikuja kurealize too late that the altars za kwetu haziruhusu watu wasome, but ilibidi mimi niingie kwa Yesu ndani na yeye Yesu aingie ndani yangu so that I can survive. But I survived, guys. Mimi nilisurvive. And some of my friends, classmates, they did not manage. Hawakumaliza. Wengine waliacha automatically. But when you ask their parents, anakuambia pesa ndio ilipotea. Wengine si pesa. Juu sisi tumeona watu wanalipiwa mwaka mzima school fees. Mtu analipiwa anakaanga shule. But in the process unasikia mtu aliacha shule. Na aliacha school fees kwa shule. Ukiwa kuna mtu mwingine anateseka. There are 2-3 categories ambazo ni za watu ambao wamefungwa katika maangano fulani, wamewekwa katika msingi fulani. Mtu wa kwanza amewekwa kwa msingi, nimekuambia maangano inaweza kukuruhusu, ama kuna vitu ambazo maangano mabaya haiwezi ruhusu ukuwe successfully married. No. Ndio maana unaona watu wengine wameolewa mara 20, ako na miaka 25, but zile familia ameolewa ni familia about 25. Kila mwaka ni kama anaenda, na anakuambia hapa experience kwa ndoa, kwa sababu amepatana na wanaume tofauti tofauti, na hao wanaume pia mnapatana na wao, they are carrying their own altars, maangano, wako katika maangano yao ya kisiri ya kifamilia. Kwa hivyo kuna maangano nayo inaweza patana hivi zikose kuingiana. Ndio maana unaona watu wengine wameolewa mara mingi. Kuna watu wanaweza kuambia historia yao, ndio by the time aseto ameolewa na watu wanaume karibu 7, na huyo wa 7 aliona tu nikiondokea hii mimi nimepotea, na amekaa tu. Na hapo wengine wako na watoto wa wanaume tofauti tofauti. Msingi na kutambua ile msingi uko kwa ndani, lazima ukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Lazima ukubali Yesu awe mwokozi ya familia yako. Lazima ukubali Yesu awe mwokozi wa watoto wako. Lazima ukubali Yesu awe mwokozi wa ndoa yako. Lazima ukubali Yesu awe mwokozi wa watoto wako. Lazima ukubali Yesu awe mwokozi, atawale katika kazi zako, atawale katika mienendo yako, atawale mawazo yako, atawale maisha yako, akuelekeze. Mwenyezi Mungu akuelimishe, ndio mambo iwe mazuri. Na watu wanauliza ni nini tutakachofanya? Ruhusu Yesu aingie katika maisha yako, ndio mambo ikuwe mazuri. Kuna watu wanang'ang'ana bro. Ruhusu Yesu aingie katika maisha yako, mruhusu aingie katika maisha yako. Na wacha nikwambie siri, aliyelemewa kwa maisha amejaribu, amejaribu akalemewa, atakwambia hata wewe utalemewa. Aliyeshindwa atakwambia utashindwa, lakini aliyeshinda atakwambia pia nawe utashinda, jitie nguvu. Mimi kile nastuka, unaona hata wamama wanaenda kukaa na wamama wenye, mama mwenye ameolewa, kambani yake ni wamama ambao walishindwa na ndoa zao, na hao wamama walishindwa na ndoa zao ndio wanaitwa ati watoe ushauri kuhusu ndoa. Ile ushauri atakutolea ni ushauri ya wewe, mambo ikikuwa mbaya wewe enda. Why don't you look kwa mtu ambaye sasa yaani yeye ameachieve kukaa kwa ndoa? Ya people wamekaa vizuri, atakupa matumaini mazuri, atakwambia pale mbele ni mzuri, ndoa inakuanga hivi na hivi na hivi na hivi. Wengine anakuambia ukilemewa toka, toka utoke, uende wapi? Uende uolewe tena. Wengine wako na album ya vile wameolewa 1 2 3, na wanaume pia wako wenye wameoa mara 27. By the time azeeke anakuwa na mabibi 20, but you can't tell. Hawezi sema. But history will tell you, wewe mwenyewe, you are starting a new generation of your family, na itadepend ile msingi unaweka hii generation iko nyuma yako, utaiweka namna gani? Ukiamua wapitie zile challenges zenye umepitia, ukiamua hiyo msingi wakuje wakalie msingi ambao ni wa familia yenyu ambao wewe umeukalia, pia wao watakuja wakatakalia, and the same same challenges they will face. Kila moma iko na msingi wake, kila familia iko na msingi wake. Ndio maana we cannot be the same. Hatuwezi kuwa the same. We cannot be the same. We cannot be the same. Hatuwezi kuwa the same. Hata Mwenyezi Mungu anajua we cannot be the same. And that is the reason we have pastors, we have teachers of the word, we have prophets, tuko na manabii. Familia yako iko katika msingi wa aina gani? And the powerful foundation. Weka familia yako katika misingi ya Mungu, ndio watoto wapate kazi na wasome na waishi vizuri. Hao watoto waelekeze kwa Mungu, hao watoto waelekeze kwa mambo ya Mungu. You alone, wewe, you are starting a generation, your own generation, na itadepend na wewe, hii generation itakalia kwa msingi wa aina gani. Kama unataka tu watoto wako wakuje kupigana vile mnapigana, they will fight. But kama unataka waleta amani katika ndoa yenu, wataleta. Some of you even kuna mambo hata ya siri nyingine hata huyajui kuhusu familia yenu. And if you ask about them, They will not tell you. Kuna watu hawatakwambia. But if you want to know more about your family, jionee tu chenye kinaendelea. Chunguza level by level. Kama unasema mambo ya masomo, enda uangalie, uchunguze, uchunguze, utajua kama misingi ya hapo kwenyu ama maagano ya hapo kwenyu inawaruhusu msome. Kama iwaruhusu, my dear friend, ujue vile utaingia kwa Mungu aanze kuyavunja. The same ya ndoa. Kuna watu wamezeekea nyumbani, kuna watu wanazeeka bado hawajaoa. And if you ask them, wanakuambia bado, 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 bado. Maagano ndio inakuruhusu wewe, ile inaitwa injury time. Ukae na watoto wako miaka 5 and then they go. Wengine si ati hawezi zaa, wanazaa, lakini they are not given authority by their na ile madhabahu inaongoza hapo kwenyu hawajawaruhusu. Kuna kitu inaendeleanga hapo kwenyu, there is a dark world. Kwa maana kama hujui misingi ya familia yenu, enda uulize maswali. Misingi zingine ni dark, ambayo ilikuwa wana mababu zetu wa zamani walikuwa na abudu. Tunabebeshwa makosa ya mababu zetu, inatuunda, inatunyorosha mpaka. At this generation, if we don't change, if we don't fight for the change right now, we are saizi, kama hatupigani kwa mabadiliko katika boma zetu, change, a light of change, a light of change, a light of change, a light, mwangaza hai wa mabadiliko, a light of change to your children, a light of change to your husband, a light of change to your family, a light of change to your education, a light of change, mwangaza wa mabadiliko katika kazi zako. Huwezi uza jugu miaka 20. You have to take yourself to the next level. Not you. God is going to take you to the next level of your life. Atakuinua juu. Kwa maana change ni kama uzee. Unapanda, the more miaka inaenda, change you should have. Yani the more unazeeka ukipanda panda ukiongeza miaka, change nayo inafaa ikimbizane na wewe. You don't need to remain the same. Haitaji hata watu wa kusoma kwa kitu moja. A theme of change. A theme of change to everything that you're doing in your life. They should, yani kunafaa kuonekana mabadiliko. Ule mtu atakuelimisha. Mungu tu ndio atakuelimisha maisha yako ikuwa mazuri. Nimekuambia walio fail watakwambia uwezi, walioshindwa watakwambia uwezi, lakini aliyeshinda atakwambia unaweza. Jitie nguvu. It doesn't matter. Nikimalizia, usisahau kusubscribe this channel. Hapa tunatoa maneno ya hekima ya kutusaidia, na ukiona imekusaidia and you like to support us, ama wewe pia uko na maneno ya hekima unaweza toa ndani yako, inaweza saidia watu, just call me and I come and record it. Na mimi nimeona mambo mengine ya kustua. Mimi by the way naambia Mungu anisaidie niingie deep to these foundations, misingi zingine kabisa, ndio nikuwe sasa nitasaidia watu kwa kitu ambacho najua, because what I'm saying, kile mimi naongea si Si kile nimesikia, ni sometimes nimesikia zingine na watu na nafanya uchunguzi, but mengi ni ile mimi nimepitia. In this journey, if you walk with me, utakuja kuwa mtu wa maana sana. Mimi leo hii I'm very happy. Wengine hata wanamalizwa na madhabahu ya pombe. Unapata hata katoto ni kadogo kanajificha. Kako na 16 years kanakimbia hapo, anakunywa pombe kidogo. Juu amepata baba anakunywa, ndiye anakunywa, nani kila mtu anakunywa. That is the reason why unaona watu wengi in this generation wanakufa kwa age kidogo, wanakufa. Pombe hatarini. Hivyo Mungu abariki na hawe pamoja nanyi na awalinde, na awalinde, awalinde. Tutakuja kuendelea siku ingine kwa mambo ingine. Hiyo nilikuwa naguzia kidogo familia, but thank you guys for supporting me, and if you could like to support me kabisa, I'm going to display my number there. And God is going to bless me and also to bless you. Hiyo tunafanya kwa ajili ya nyinyi nyote, msaidike na mimi msaidike. It will be my joy that to see you unaendelea vizuri. God bless you. Have a nice time. Thank you.